Yaani wazungu kila jambo ambalo lingekuletea faida na kuleta ukombozi kamili wakakwambia ni la mwili, la kimwili. Kila jambo litakalo kufanya uwe tegemezi, uwe tapeli, uwe unakopakopa, uwe mchafu, hilo ndo walilowaambia ni la rohoni. Kijana kama huyu ndio moja kati ya wahubiri mashetani walioletwa na Mungu shetani kutoka kwa wazungu. Kiujumla, naweka mfano wa kijana kama huyu, mahubiri kama haya, lakini we fahamu ni karibia 100% ya wahubiri wote wanaufahamu wa kijana kama huyu, na hakika kabisa utakayeishia kusikiliza aliyosema huyo kijana moja kwa moja utanitukana na kujua ikiwa napingana na huyu ambaye mimi namuita kunguni au muhuni, basi we Mbarikiwa unahubiri nini? Ila nina uhakika leo ukinisikiliza kwa sikio lolote, hata la chuki, hata la hasira, utafahamu aina hii ya mahubiri ambayo ndiyo yanaitwa ya rohoni, ndio kinachoitwa Injili au neno la Mungu. Utajua haya ni ya Mungu muhuni, Mungu mzungu, Mungu mwenye makusudi maovu na mabaya juu ya mwanadamu na wanadamu. Msikilize huyu kijana, alafu unifuatilie vizuri nitakavyofafanua sasa kinyume cha wenda wazimu na ushetani huu ambao wazungu waliuleta kwa kusudi la kufedhei na kudhulumu na kuumiza utu wa watu na maisha ya watu kwa ufahamu wa kishetani kama huu. Kijana huyu kwanza hata kuongea kwenyewe na kujishikashika mikono na rafiki zake anaongea kama Mwakasege. Naam, akina Mwakasege wote ndo akili zao ziko hivi, na anakunyoshea maelezo kabisa. Mwakasege ni mtumishi, ni moja kati ya mashetani wanaoharibu watu kwa elimu za ajabu ajabu kama hizi. Narudia tena, Mwakasege ni moja kati ya binadamu anayefanya kazi ya shetani kulaza akili za watu na kuumiza akili za watu na kufanya akili za watu zisiwe na uwezo wa kufikiri kiubinadamu ilivyotakiwa. Sasa najua nimegusa Mungu wenu, na mimi nitagusa miungu yote siku za uhai wangu, ila amkungumbuka, mtanikumbuka. Ndio maana napasua na kunyosha kabisa. Msikilize huyu kijana, alafu baada ya hapo nitakurudia.
Siku nikipata nafasi nitazungumza jambo lingine. Adui akitaka kukushinda anahamisha vita yako, anaileta mwilini, anaihamishia mwilini. Na silaha tulizo nazo na ushindi tulio nao hatuwezi tukaupata kama tutapambana mwilini. Ili uweze kushinda hiyo vita, lazima upambane katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Na kwa sababu wengi hatufahamu au hatuna maarifa na ulimwengu wa roho, adui anakuhamisha, anakutoa rohoni, anakuleta mwilini. Kwa mfano, vita vyetu sisi ni vya damu na sio vya damu na nyama, ni katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Adui anainua mtu, huyo mtu anatumika kama sehemu ya vita vya kiroho. Alafu unapata nafasi ya kufahamu kwamba fulani ndiye anayenipiga vita. Ukishamkasirikia tu, umeshahamisha vita mwilini. Ukishaanza kujibizana naye, umeshahamisha vita mwilini. Ukishaanza kujibu hayo mashambulizi, umeshahamishia vita mwilini, na usitarajie kushinda.
Ya, nina uhakika sasa umemsikiliza na Kwa vyote vile mwenye kutusi na kutukana, umeshatukana kwa sababu kule nyuma nimegusa Mungu wenu wa kishetani. Naambieni wazi kabisa, mahubiri ya Mwakasege ni mahubiri yenye madhara makubwa juu ya ubinadamu wa wanadamu. Mwakasege na wengine wote wenye uelewa wa aina hii. Fuatana nami sasa. Amesema kuwa mwilini ni kumjibu mtu atakayekuwa na kupiga vita au anaongea vibaya juu yako. Sasa swali nalohoji, hivi kati ya kunguni hawa, viroboto hawa, kenge hawa, fisi hawa na Yesu, nani ni wa rohoni? Nani alikuwa mtakatifu? Nasoma kwenye kitabu cha Yohana karibia chote, utaona Yesu kila alipoambiwa kitu fulani alijibu, kila alipoambiwa alijibu, kila aliposemwa vibaya, alipozungumzwa vibaya alijibu. Mfano mdogo ni huu. Wayahudi wakajibu wakamwambia, sisi hatukusema vema kwamba wewe u Msamaria nawe una pepo? Hiyo ni Yohana 8 mstari wa 48. Yesu akajibu, mimi sina pepo, lakini mimi namheshimu Baba yangu na ninyi mwanivunjia heshima yangu. Hilo ni moja ya jibu, lakini na hakika popote pale utakafunua Biblia utakuta Wayahudi au Mafarisayo au wakuu wa makuhani walimkejeli Yesu, walisema lolote baya juu yake, juu ya mafundisho yake, utaona alijibu. Yaani hapa nikiangukia tu macho popote utaona kuna maana sema wakajibu wakamwambia, baba yetu ndiye Ibrahimu. Yeye akawaambia, kama mungekuwa watoto wa Ibrahimu mungezitenda kazi zake Ibrahimu. Yaani popote nikusomee wapi, kwenye Biblia ipi, kwenye kitabu cha Yohana na maeneo mengi, utaona Yesu aliposhambuliwa alijibu, aliposemwa vibaya alijibu. Ni eneo moja tu ambayo Yesu inatajwa alikuwa kama kondoo aendaye kuchinjwa. Ikifika mahala, kwa mfano mimi kila nikitoka mahakamani ninaongea kwa sababu niko huru, lakini siku nikitiwa mbaloni, nimewekwa gerezani kula, hata nikiongea watanisikia wawili watatu wale wananisikia, lakini kwenye mitandao hutanisikia. Kwenye maeneo kama hayo ndo unakuwa kama Yesu alivyokuwa. Yesu hakupigana vita vinavyoitwa vya rohoni kwa kuomba. Yesu alipigana hivyo vita. Nitakufafanulia rohoni ni wapi, nitakufafanulia rohoni ni wapi na mwilini ni wapi. Wanavyosema kunguni hawa. Hawa wana lengo la kufanya, ikiwa mtu unaumizwa ukaliwe tu, au ukiona mtu anaumizwa upite tu kama kuhani na Mlawi wale waliopita walipoona yule aliyejeruhiwa na majambazi. Ndio mafundisho ambayo wazungu waliweka na Mungu wao waliyemleta, kwamba unapoona mtu anaumia usishirikiane naye kwenye maumivu yale. Huko ni kupigana vita mwilini. Ukiona mtu anakutukana au anafanya ubaya juu yako au juu ya mtu mwingine, usimjibu, usiseme chochote. Hivyo ni vita vya kimwili, ni wenda wazimu. Sasa naweka mfano mwingine. Yesu, hiki kitabu soma, kipofu yoyote mwambie mtu akusomee, atakusomea kila alipokejeliwa, alipodhihakiwa, aliponenewa neno lolote lisilopasa, alijibu. Alijibu, akusomee yoyote mwenye ila yoyote. Yesu ni eneo moja tu alinyamaza, tena alinyamaza kwa Herode na alinyamaza alipokuwa anaangikwa msalabani pale tu. Otherwise Biblia yote hii hayajaandikwa mavi ya kunguni hawa ya kina Mwakasege na akina Mwakasege type na wote wenye mafundisho ya aina hii. Ukimwona huyu kijana unaona kabisa na anavyojishika kwa ufundi fulani, utafikiri hawa akina Mwakasege. Na kukusanya wingi wa watu mnajiona ndo wahubiri. Naambia fanyeni yote haya mnayofanya, lakini kwanza hamna raha, kwa sababu kwenye ubinadamu usipomsaidia mwanadamu physically anayeumia, au usipomkemea na kumzuia anayeumiza, anayekuumiza wewe au kumuumiza mwingine physically, huwezi ukawa na raha.
Raha yako inategemea raha ya mtu mwingine, vinginevyo hujui raha, hujui amani. Mapepo ndicho unachoita amani. Twende kwa wanafunzi, twende kwa wanafunzi. Katika Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 28, akisema, je, hatukuamuru ninyi kwa nguvu msifundishe kwa jina hili? Na tazameni, mmeijaza Yerusalemu mafundisho yenu juu yetu, mafundisho yenu, na mnataka kuileta damu ya mtu yule juu yetu. Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Petro na mitume walijibu. Kenge huyu na kunguni anasema msijibu, huko ni kuwa mwilini. Naomba niende kwa Paulo, katika nikuonyeshe tu mfano michache. Petro, Matendo ya Mitume sura ya ngapi? Ya 26 mstari wa 24. Alipokuwa akijitetea hivi, Festo akasema kwa sauti kuu, Paulo, una wazimu, kusoma kwako kwingi kumekugeuza akili. Lakini Paulo akasema, sina wazimu, akajitetea. Mstari wa 28, Agripa akamwambia Paulo, kwa maneno machache wadhani kunifanya mimi kuwa Mkristo? Paulo akamjibu, namuomba Mungu kwamba ikiwa ni kwa machache au ikiwa ni kwa mengi, si wewe tu, ila na hao wote wanaosikia leo wawe kama mimi, isipokuwa mifumo hii. Paulo alijibu, yuko gerezani, anaambiwa una wazimu. Alijibu. Sasa mwisho nifafanue kidogo, mwilini ni wapi na rohoni ni wapi? Jibu nalo kwambia mwilini sio kujibu watu wanaokosea au kuharibu. Mwilini ni kufanya jambo ovu linaloleta madhara kwako na kwa mtu mwingine, lile usiopenda kutendewa wewe ukimtendea mwingine, hilo ni la mwili. Rohoni ni kule kutenda jambo linaloleta faida kwako na kwa mtu mwingine. Sasa ngoja nisome kitabu cha Wagalatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 16. Nikusomee matendo ya mwili ni yepi na matendo ya rohoni ni yepi. Matunda ya mwili ni yepi na matunda ya rohoni ni yepi? Kwa Kiswahili cha kawaida, hili sio fumbo. Alafu baadaye nimalizie vita vya rohoni na vita vya mwilini. Vita vyetu si juu ya damu na nyama. Nikusomee sasa kwa uelewa wa kawaida kabisa, sio uelewa walioleta wazungu kwa makusudi maovu. Haya, nasoma, nasema basi nendeni katika roho, wala msitimiza kamwe tamaa za mwili. Sababu mwili utamani ukishindana na roho, na roho ukishindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Lakini mkiongozwa na roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya. Matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya. Tuyaone ya mwili ambako ndio kuwa mwilini, hapa hapo tutayaona ya rohoni ambako ndio kuwa rohoni. Matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, kwamba watu watendao mambo kama mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Lakini tunda la Roho zao kuonyesha huyu mtu ni wa rohoni. Tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Upole, kiasi. Juu ya mambo kama haya hakuna sheria. Na kuuliza swali, ukiwa na upendo unautenda kwenye ulimwengu wa roho au unamtendea mtu jambo jema anakuona una upendo? Mtu analiona kwenye kule wanakoita rohoni, kwa kunguni kule, kwa sababu rohoni wanasema hakuonekani. Je, mtu ukimfanyia upendo anasema yule ana upendo, wanamuona rohoni au anatenda jambo jema kwa watu? Mtu akiwa na furaha inakuwa rohoni au anakuwa na namna fulani inayoonekana katendewa akafanyiwa jambo fulani au kakutana na jambo fulani zuri. Mtu akiwa na fadhili hufadhili rohoni. Mtu akiwa mwaminifu huwa mwaminifu rohoni. Sikia nyie kunguni wa dunia hii, hayo waliwaletea wazungu, tafsiri hizo waliwaletea wazungu ili msijali ubinadamu wa binadamu na muache kupambana na ubaya na kuondoa ubaya kati yenu, na muwe mnafurahia mabaya, na kila mtu anapofanyiwa mabaya muwe mnasema hana hekima. Kumbe ninyi mnaojidhani na kudhaniwa mna hekima ni mazuzu ambao saa ya siku ya siku mtakuja kulia kilio kigumu sana. Leo ishangilie, nimebarikiwa, sina hekima, nalia nateswa, sina hekima. Haina shida, nimeyataka for sure, nimeyataka for sure, nimeyataka, lakini mimi najua nayetaka kuyapoteza maisha yangu, anayetaka kuyapoteza maisha yake atayaona, ila anayetaka kuyaponya kwa kuita ndo kuwa rohoni ama kuepuka kupigana vita ya kimwili, nina uhakika hata hapo mlipo mnalia. Kama unajihisi ulii, una mapepo, huwezi ukawa na raha ukiona watu wanaumia. Unaweza ukawa na raha ukimdhibiti anayeumiza watu, ukimkemea anayeumiza watu. Akina Musa waliwadhibiti waliokuwa naua na waumiza Waebrania. Akina Elia waliwakemea waliokuwa Ahabu na Yezebeli waliomuua Naboth. Akina Yohana waliwakemea akina Herode walipochukua mke wa ndugu yake Filipo. Hawakupigana huko rohoni ambako ndiko mapanyarodi na kunguni nyie. Mko mnazunguka kwenye viwanja, nasema kwenye ulimwengu wa roho, kupigana vita kwenye ulimwengu wa roho. Ngoja nisome hilo andiko ambayo ndo mnasomaga, vita vyetu si juu ya damu na nyama. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3. Sasa mimi sisomi hapo 3 peke yake, mimi nakusomea mpaka 6 uweze kujua mmeingiziwa kitu fulani kigumu sana wanadamu. Haya, mimi nasoma. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo mabaya, usikie vizuri, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kila fikra, sio rohoni kule, fikra, mawazo. Haya, mstari wa ngapi? Wa 5. Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote kutii. Mstari wa 6. Tena tukiwa tayari kupatiza maasi yote kutii kwetu, kupatiliza maasi yote kutii kwenu kutakapotimia. Vita vyetu ni kupatiza maasi yote. Tunateka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kila fikra, fikra, ngome ni fikra, ngome ni fikra. Afikirivyo, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Hiyo ndo ngome. Du! Hey. Niguse kidogo kwa Efeso ile. Mtaanza si juu ya damu na nyama. Efeso sura ya 6 mstari wa 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Nikujulishe tu kitu cha mapema, si juu ya damu na nyama. Ni kweli hataki tuchukue upanga tukakate mtu, lakini juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili. Wakuu wa giza, giza ni maasi, giza ni shetani. Wakuu wanaotawala katika ulimwengu wa watu wanaofanya maasi na wanaowasupport, wanaokuwa upande wa uovu. Ukishuka hizo silaha sasa ambazo zinatakiwa kuvaa na ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa akili, ulimwengu wa fikra, ulimwengu wa fikra. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, mkisha kuyatimiza yote kusimama. Mpate kushindana siku ya uovu, kushindana siku ya uovu, siku ya maovu, siku palipo na muovu.
Ndio alichofanya Yesu kule. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, mstari wa 14, basi simameni ili mmejifunga kweli viunoni mwenu na kuvaa dirii ya haki kifuani. Sema kile ulichokisikia, ulichokiona kweli. Watu wanakujua wewe ni wa kweli. Ukweli ni huo. Yaani wazungu, kila jambo ambalo lingekuletea faida na kuleta ukombozi kamili wakakwambia ni la mwili, la kimwili. Kila jambo litakalo kufanya uwe tegemezi, uwe tapeli, uwe unakopakopa, uwe mchafu, hilo ndo walilowaambia ni la rohoni. Wazungu. Haya, mimi ni mpitaji, nisemeni juu ya yote, nitukaneni juu ya yote. Na hakika kabisa maneno ninayozungumza ni maneno ya mwisho kabisa kuelekea aidha ukombozi wa mwisho wa Mungu ama hitimisho la maisha yangu duniani. Naweza mkaendelea kutukana, mimi namaliza tu kwa kusema acha inyeshe tuone panapovuja. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Sema itengenezeni njia ya Bwana, onyesheni mapito yake. Heri mtu yule atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu zake. Tazama, mhukumu na mwamuzi wa mwisho wa maisha ya mwanadamu yu karibu kuja. Ni maana neno Maranatha.